Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Yaani huu mchezo unaniongezea hela sana yani. Na nina malengo yani hela ikiwa kubwa zaidi nataka nikaibue pale mjengo pale Chanika. Mjengo mkubwa yani. Nimechoka maisha ya kupanga, nimeachoka mimi. Nimeishi sana kupanga panga. Kwa hiyo nimechoka sana, kwa ndio maana nimekaza na huu mchezo. Nataka nikaibue mjengo mkubwa sana. Vipi kuhusu wewe shogangu? He? Mbona unalia? Unalia nini? Una shida gani?
Shogangu, nimefiwa.
Umefiwa na nani?
Bibi yangu amefariki lakini hata nauli sina.
Oh, jamani pole. Ina maana kumbe mimi naongea hapo hau. Oh, pole sana rafiki yangu.
Hii haikutoshi kwa huko hivi. Hii. Au hii. Hii haikutoshi kwa huko hivi.
Bana sikiliza ndugu yangu.
Ehe.
Tuwe serious.
Sawa.
Naamini kabisa unaweza kunisaidia.
Msaada gani tena?
Tuwe serious ndugu yangu. Bana kuhusu swala la mtoto wangu bana.
Kwa ndugu yangu swala kila siku tu mtoto wako, yani mtaani hakupoi, yani hakupoi muda wote mtoto mtoto mtoto. Mboga mnajichanganya nyewe kwenye kuoa ndugu yangu. Wewe mke wako kabila gani kwanza?
Bana sikiliza. Naona hayo yake hapo ulipo akili yako haiko sawa kwa sababu masuala ya kabila na mtoto haihusiani.
Kabila gani mke wako nijue, sio wanawake wenyewe mnavichomoa tu huko vinatoka vibonyo huko kwa pepi vinalea watoto vinaacha vinazagazaga huko vinagonga huko.
Nimeuliza kwamba wewe una akili kweli?
Mimi bwana mimi sikufichila, ngoja nikuweke wazi sawa. Kwa saizi toka mmeanza kumtafuta mtoto wenu hii wiki sijui ya pili ya tatu. Mtoto wako unakuta alishapigwa huko na mawe, gongwa mawe huko, kafa kafukiwa huko. Kwa kuhusu mtoto yule mimi niache.
Bana sikiliza. Sasa cha kufanya. Chimba mwanangu, nenda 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 na mambo yako ndugu yangu. Nenda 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 nenda.
Sawa ndio naenda, ila nyinyi mko serious na watoto wenu. Mwe mnaangalia wanawake mnaooa.
Mzimu unashindwa kujielewa bana, kijana kama wewe mtanashati unakuwa una akili. Mzima wa ovyo. Kuna mtu wa maana kumbe kichwani makopo.
Shoga yangu, mbona ikifika zamu yangu ya kufanya usafi nakuta eneo lenu linakuwa chafu sana? Kama nimekuja kufanya usafi hapa asubuhi, nimekuta tu damu nyingi hapa chini zimetapakaa.
Damu?
Ndio damu. Sijui mlichinjia kuku, na kama mnachinjaga kuku simchinje kistaarabu. Mkage na kusafisha, mnanipa shida kila siku mimi niwege nasafisha hapa eneo lenu chafu.
Mke wangu, sasa utaendelea kulia hivi mpaka lini? Eh?
Kwani ni kama hili ni tatizo?
Ah. Lakini baby, tatizo si limeshatokea. Sasa litatukosesha amani hivi mpaka lini? Eh? Inabidi maisha mengine yaendelee.
Natamani niseme nirudi nyumbani tu.
Sikia nikwambie kitu mke wangu. Tatizo lolote linapotokea kati ya wanandoa, mwanamke huwa anakimbilia ukweni na sio kwao. Kwa hiyo bado una stress.
Sijisikii vizuri. Sina furaha.
Nalijua hilo baby. Lakini nitajitahidi kukurudisha katika hali yako ya kawaida. Nitajitahidi kuzitoa hizo stress ulizo nazo. Sawa?
Sawa.
Bwana ngoja.
Shwari vipi?
Kama ka.
Fresh.
Shemeji mambo.
Poa.
Mbona mmekaa kinyonge hapa? Shida nini?
Ah, kawaida tu.
Kawaida. Kawaida hivyo. Sasa ngoja niwape michapo.
Ya, kawaida.
Kuna taarifa vinasambaa sambaa humu mtaani humu mjazisikia kweli?
Kuhusu nini?
Kupotea kwa mtoto Junior, nyewe mjasikia? Nyewe mjaambiwa?
Mtoto? Ah, hizo taarifa tumezisikia tu kijuujuu, lakini hatuna uhakika nazo moja kwa moja.
Maaskari wanapita humo mtaani kupeleleza, wapelelezi wa nchi na nini, wote wanazagazaga humo. Hamjapata taarifa wote jamani, kweli?
Wewe unajua chochote kuhusu kupotea kwa huyo mtoto?
Mimi nafahamu chochote kuhusu mtoto. Mimi nafahamu. Mbona mnaangaliana? Kuna nini hapo kinachoendelea?
Kapoteaje?
Huyo mtoto kapigwa, kafa, tena kafukiwa pasikojulikana.
Wewe ulimuona alipopigwa? Wewe uliona alipopigwa?
Mimi sinawaambia sasa kama onekani itakuwa imekuwaje. Sasa kama mpigwa huko mtaa wa pili huko kapigwa na wauni vibaka na nini.
Ah, okay. Ah, unajua ameona.
Ila nasema hamna shida, mimi natembea basi. Vipi?
Fresh mwanangu.
Ah, poa.
Mke wangu. Vipi? Kaniogopesha huyo kijana. Mimi nikajua labda katuona.
Hivi unafikiri itakuwaje hivi?
Ah, hajatuona bwana, alikuwa anatutisha.
Wewe mwanangu unachukulia sana tatizo poa poa tu. Unachukulia ni kitu kama rahisi rahisi tu. Hivi mpaka mtu anajua mtoto amepigwa. Hivi unafikiri hajaona chochote?
Sasa angekuwa ameona singesema. Hajaona bwana mke wangu, mimi mbona?
Huyu ana akili naye, na sangine anatuzungusha tu hapa. Unafikiri asinge anaweza kusema tu hivi, hatajua kama tutakimbia hivi.
Hapana bwana, huyu hajui chochote bwana, hajaona. Angekuwa ameona tungejua.
Ubishi wenyewe ndio huo, si nilikwambia ubebe taa lakini ukakataa na sasa unaendelea kubisha.
Sasa tunarudi tena tulikotoka. Hayo si yameisha lakini mke wangu.
Yamisha kwako wewe, lakini mimi kwangu ni mzigo mzito. Kwa kesi ya kuwa ni ndogo.
Ah, basi tuondoke.
Nimetembea kote wewe ndo unanifaa, ndo maana mpaka leo niko nawe. Wakubali wakataiwe kifaa, kwenye shida hatara nizikwe nawe. Love me today, no tomorrow. Oh yeah. Love me today, no tomorrow. Oh yeah. I can't live a single day without you. I can't live a single minute without you. You are the country for the girl I dream of. Yeah, my beautiful girl can't bother you. Nikiwa naye my dream come true. Really, really super couple, me and you. Me and you, super girl. Ah, every day nikikuona mimi nafurahi. Kwa penzi lako dose mimi enjoy. My baby girl sitaki kwenda far away. Kwa penzi lako najiona star. Baby girl unanifaa, sweet girl we kifaa. And I make you star anyway. Nataka nikutoe da, twende zetu Zanzibar, kamwone mama. By the way girl, umenibamba, naona umenibamba. Girl, twende zetu Mumbai ama twende Dubai. My love, no one like you. Kila kitu unafanya ili niwe juu. My love, everything I do, 'cause I'm crazy for you. Oh yeah. I can't live a single day without you. I cannot live a single minute without you. You are the kind of the girl I don't you offer. Yeah, my beautiful girl can bother you. Nikiwa naye my dream come true. Really, really super couple, me and you. Me and you, super girl.